Inauguration Day continues. We are now just 5 days away, and that means people are picking up their inauguration tickets right now. You're looking at video from earlier today at the Convention Center in downtown D.C. Nearly a quarter million people are expected to attend Monday's inauguration.
And with another Trump administration about to begin, many of our immigrant neighbors wonder if their days are numbered in the U.S. That is because the president-elect has vowed to launch the largest deportation program in the country's history.
Yeah, tonight our Rafael Sanchez Cruz spoke with the immigration advocacy group here in the DMV about how they are getting ready for what could come next. What are they telling you, Rafa?
Yeah, Lorenzo, Leslie, over the last 2 days, I was in immigrant communities in Maryland and Virginia, whether it's at the corner store or people on the street, they're talking about Trump's immigration policies. The reality is what those policies could look like is still very vague, but it's the unknown that has some people living in fear.
Video yetu inatuonesha ni namna gani mama anavyosimulia pindi inapotokea swala la kuwasaka wahamiaji haramu Marekani. Marekani huwa inabadilika sana. Maskari wanakuwa wabaya sana pale unapoweza kuwajibu maneno yasiyofaa. Mama anaeleza namna gani alivyoweza kuachwa na msako uliowahi kupita miaka ya hapo nyuma nchini Marekani. Polisi waliweza kufika mlangoni kwake wakamgonga, lakini hakuweza kuwajibu vibaya kwa sababu alikuwa tayari amepata maelezo na mafunzo namna gani ya kuweza kujibu na kuweza kutanguliza vitambulisho pindi swala hilo linapotokea. Tukiachilia mbali na hivyo, siku ya leo Donald Trump ameweza tena kuongelea swala hilo la wahamiaji, huku Rais Donald Trump akiwa kwenye harakati za kuandaa sherehe itakayofanyika hapo kesho ya tariki 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sherehe hiyo ni ya uzinduzi wa mwaka wake mpya wa uongozi. Trump amesema ya kwamba ni lazima polisi waweze kutembea mtaani pamoja na jeshi ili kuwasaka wahamiaji haramu, ambapo amesema anapendelea maisha ya Wamarekani yawe ya amani na salama, huku wahamiaji haramu wanaoishi nchini Marekani wote wamejawa na hali ya wasiwasi.
They do not have a warrant signed by a judge.
In an interview with the Washington Examiner, Trump's incoming border czar Tom Homan denied that the transition team plans to carry out worksite raids in the DC region in the days following the inauguration. But Homan also said sanctuary jurisdictions can expect what he calls collateral arrests.
Sí andan con ese temor.
They're walking around with that fear, even to be out in the street. Jose Rafael says he's seen a recent shift among the immigrant community in Alexandria.
Yo no tengo ese temor.
I don't have that fear because I don't have a criminal record. And Trump said he was going to focus on criminals.
Yeah, I heard that.
Hicho unachokiona hapo ni kituo kilichoandaliwa kwenye jimbo la New York City kwa ajili ya wahamiaji haramu wanaopatikana kwenye nchi ya Marekani, na baadhi ya wahamiaji wameanza kurudi kwa hiari kabla hata serikali na jeshi la polisi halijawafikia mlangoni kwao au mitaani. Kituo hicho uongozi wa Biden, kituo hicho uongozi wa Trump umekiandaa maalum kwa ajili ya wahamiaji hao haramu wanaopatikana kwenye nchi ya Marekani.
But for families like Jason Gonzalez's, asylum seekers from Venezuela, leaving these tents was crucial to dodging Trump's deportation threats. They arrived in the U.S. only 2 weeks before Trump was reelected. They left the shelter with the help of the Floyd Benefield neighbors just weeks before Trump's inauguration.
Bueno que están cerrando este lugar porque la tierra es federal, entonces podría ser un blanco para el presidente Trump, para hacer deportaciones potencialmente.
Ese era el gran temor que teníamos, todas las familias allí Residiendo.
Sí.
The relocation process starts here, at the Roosevelt Hotel in Manhattan, the city's central migrant arrival hub.
Un poco más tranquilo, emocionalmente más estable, sabiendo de que vamos a un sitio más seguro.
Trump está a punto de llegar al poder. ¿Han pensado en un plan de emergencia? ¿Lo han pensado?
Mira, lo he pensado Y cuando escucho de que nos pueden separar de nuestros hijos, es lo más duro. Yo no salí de mi país para que me separaran. Salí fue buscando, huyendo de la situación política, de las amenazas. Y vine aquí es para estar seguro con mi familia.
Julia, the coalition is a group of dozens of groups, all advocating for immigrants' rights in Kansas. They say that knowing your rights amidst concerns over potential mass deportation can go a long way in keeping safe from unlawful search and seizure.
Huko Kansas, baadhi ya mashirika yameanza kutoa elimu kwa ajili ya wahamiaji, huku yakiwatoa wasiwasi dhidi ya maamuzi ambayo yameenda kuchukuliwa na Rais Donald Trump dhidi ya wahamiaji haramu na baadhi ya wahamiaji wenye makesi ya uhalifu katika nchi hiyo ya Marekani. Mashirika hayo yanazidi kuwaambia wahamiaji namna gani kurudishwa kwa namna hiyo kunavyoleta madhara makubwa ndani na nje ya nchi, huku wahamiaji wengi waliweza kuitikia mwitikio huo ili kuja kupata mafunzo na kujua wasiyoyajua. Wakubwa kwa watoto wameenda kuhudhuria mafunzo hayo, huku wakionyeshwa kwenye video namna gani uamuzi huo unavyochukuliwa na namna gani unavyoleta madhara, huku mashirika hayo yakiwa na malengo mazuri kwa wahamiaji hao ili kuwapatia matumaini ya kuendelea kusalia Marekani.
But because they had no other choice.
Seeing how deportation has already affected their communities leaves an impact.
Understanding that I have rights as a human being and they should be respected, but also ways for me to be able to uphold my traditions and my culture while also empowering and educating others.
Empowering and educating, giving others the knowledge on how to avoid a similar fate. It's not just potential federal legislation causing anxiety in Kansas' immigration population. There's also concern about possible new state laws as well. WPD made an appearance to speak at the community at the forum to ensure them that documentation status is not something they typically check, and instead they focus on violent crime and theft. We'll have information in this story online to help navigate the legal system on the path to citizenship. Here for you, Peyton Steiner, KSN News 3.